Na huu ni mwendelezo wa simulizi yetu ya Mwanamalundi, shujaa wa Kisukuma aliyekuwa na maajabu ya kutisha sana. Basi tunaendelea. Hakikisha una subscribe chini ya video hii hapo maandishi mekundu ili uweze kupata mwendelezo kila unapotoka. Igulu aliposhinda mashindano ya ndani ya kijiji, akaamua kuomba kushindana na wapinzani wakubwa zaidi walioishi kijiji cha Ngogala, wilaya ya Maswa, yani akina Samike, Gwanganikinga, Gwanginilogo na mwanamke mwenye nguvu za kiganga aitwaye Gindu Nkima. Watu hawa wanne walikuwa hawana mpinzani katika kucheza ngoma, lakini Igulu akajitosa na kushindana nao kwa mara ya kwanza. Mwanamalundi alipofika kwenye mashindano, akafanya miujiza kwa kujirefusha kama ngongoti asiye na magongo yoyote yale, na kisha akaanza kucheza huku akiwa ameficha uso wake kwa kitambaa cheusi kama kawaida yake. Wakati anacheza ngoma akiwa ana urefu wa ngongoti, baadhi ya watu walijaribu kugusa na kuifunua miguu yake ili wajue kulikuwa kuna nini. Watu waliothubutu kuigusa walikufa baada ya muda mfupi katika ngoma hiyo. Gindu Nkima akatumia nguvu zake za kiganga kumrudisha Igulu Mwanamalundi kama alivyokuwa awali, yaani pasipo kurefuka kama ngongoti. Kwa kufanya hivyo, Mwanamalundi alipoteza pambano hilo. Mwanamalundi akaondoka Maswa na kwenda kijiji cha Nela ambako lilipangwa shindano jingine. Shindano hili Mwanamalundi alishinda. Kwa kuwa katika safari zake zote huambatana na jopo la wapishi wa chakula, ushindi huu ulimkwaza Gindu Nkima, mpinzani wake mkubwa, ambaye aliamua kuloga chakula anachoandaliwa Mwanamalundi ili kisiive hata kikipikwa wiki nzima. Ni kweli kabisa, wapishi wa Mwanamalundi walilalamika kuhusu chakula kutokuiva kwa muda mrefu na kuni zinakaribia kuisha. Hivyo wapishi wakaomba msaada wa kuni kwa Mwanamalundi. Baada ya wapishi kulalamika, Mwanamalundi akanyoosha kidole kwenye pori fulani eneo hilo na kuwaambia wapishi waende wakakate kuni alikonyoshea kidole. Bahati mbaya, wakati ananyoosha kidole hicho, hakujua kama ndani ya pori hilo kulikuwa kuna mifugo na wachungaji kadhaa ambao wote walikufa na kukauka kama kuni. Tukio hili la kukausha miti na kuua ng'ombe na wachungaji wake lilimuuzi sana Mtemi Masanja watatu, ambaye aliamuru askari wake waende kumkamata Mwanamalundi haraka iwezekanavyo ili awajibishwe. Askari wa Mtemi Masanja waliogopa sana kumkamata Mwanamalundi wakihofia kufa. Liwalazimu kumkamata tu sababu walimuogopa zaidi Mtemi kuliko Mwanamalundi. Kabla Mwanamalundi hajakamatwa, alijua jambo hilo lingetokea. Hivyo akaenda haraka kumuaga mama yake mzazi na kumwachia maagizo. Mwanamalundi alikamua maziwa kiasi fulani kwenye kikombe na kisha akampa mama yake na kumwambia, iwapo maziwa haya yataanza kuganda, ujue kuwa nipo katika hali mbaya. Iwapo yataganda kabisa, basi ujue kuwa nimekufa. Mwanamalundi akachukua shoka isiyo na mpini, kisha akaiegamisha ukutani na akamwambia mama yake, iwapo nitakamatwa na kupelekwa kuuliwa, shoka hii itakuwa ikipanda ukutani. Nikiwa napelekwa kuuliwa, tukifika eneo nitakalouliwa, basi hii shoka itapandisha hadi mwisho wa ukuta na kuonyesha kuwa tumefika mwisho wa safari. Mama yake alipokea maagizo hayo na akuchukua muda, Mwanamalundi akakamatwa na askari wa Mtemi Masanja watatu. Mtemi Masanja watatu Aliamua kupeleka shauri hilo kwa watawala wa kizungu Wajerumani ili wamchukulie hatua Mwanamalundi. Uchunguzi ukafanyika na Mwanamalundi akaonekana ana hatia ya mauaji ya watu wasio na hatia pamoja na mifugo yao. Adhabu ya kosa hili ilikuwa ni kunyongwa. Basi tutaendelea tena wakati mwingine ili tuweze kujua hatima ya simulizi hii ya Mwanamalundi, simulizi ya Kiafrika, simulizi ya Kitanzania ambayo itakuwa inatufundisha na kutukumbusha asili yetu. Basi hadi wakati mwingine, ulikuwa na mimi Morris Zambuke. Hakikisha una subscribe. Chini ya hii video yapo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Yabonyeze na kisha ubonyeze alama ya kengele.